Kwa kipindi kifupi sekta yetu imeshuhudia mafanikio makubwa na wachache wameyazungumza hapa ya kujivunia, ambayo ni mchango mkubwa katika maendeleo yetu. Mafanikio haya ni pamoja na ongezeko kubwa la idadi ya watumiaji wa simu kutoka laini zilizosajiliwa milioni 51.3 mwaka 2020 hadi kufikia watumiaji milioni 61.8 mwezi Machi mwaka huu 2023, ambapo kati ya hao asilimia 30 wanamilikiwa na Vodacom. Katika kipindi hicho watumiaji wa internet wameongezeka kutoka watumiaji milioni 26 mwaka 2020 hadi milioni 33.1 mwaka huu. Fanikio lingine ni kwa upande wa financial inclusion, mjumuiko wa kifedha, ambapo kwa sasa watumiaji wa huduma za mobile money, miamala ya kifedha nadhani kwa mitandao ya simu hapa nchini wameongezeka hadi kufikia wateja milioni 44.4, ambapo kati ya hao asilimia 36 wanamilikiwa na Vodacom kupitia M-Pesa. Na hapa niseme leo nina habari njema kwa watumiaji wa huduma za mobile money au watumiaji wa huduma za pesa kwa simu za mkononi. Mheshimiwa Rais ameamua na ameagiza serikali na tumepeleka bungeni na jana imeidhinishwa na bunge kuondoa tozo za kutumia miamala kwa njia za simu. Kama mnakumbuka, asanteni sana, makofi hayo ya kwake Mheshimiwa Rais. Kama mnakumbuka, swala la tozo lilikuwa na kelele kidogo. Nimeingia nikuta 100%. Tukapambana pambana, tukazungumza, serikali ikatuelewa, tukaenda 50%. Juzi Mheshimiwa Rais ametuelewa, ameamua kupeleka 0 kabisa. Tunamshukuru. Kwa hiyo kwa niaba yenu naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulielewa hili, lakini namshukuru sana Waziri wa Fedha naye kwa yeye na timu yake kwa kulielewa, lakini naishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge kwa kutuelewa. Serikali ikishafanya ni chanzo cha mapato, kukiachia sio kazi rahisi. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwa uamuzi huo. Kwa niaba ya watumiaji wa huduma za fedha kwa simu za mkononi, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huu ambao naamini utasaidia sana katika ujenzi wa uchumi wa kidigitali, lakini na ujenzi wa cashless economy katika nchi yetu. Ni matumaini yangu kwamba wananchi wataongeza matumizi ya mfumo huu katika kurahisisha maisha yao. Na sio hili tu, nadhani vizuri niseme bajeti hili, bunge la bajeti tunalomaliza, na kwa kweli kupitia kamati ya kudumu ya bunge tulianza majadiliano nao kwamba kulikuwa na tozo nyingine kubwa kidogo kwenye kupitisha miundombinu ya mawasiliano na hasa fiber kwenye road reserves. Tanzania ilikuwa inatoza $1,000 kwa kilomita kwa kuanzia, lakini pia ilikuwa kila mwaka tunalipa. Rais Samia kwa kuelewa mchango wa sekta ya mawasiliano akaiagiza serikali tupitie tozo, tupitie kodi upya. Na wachache wenu na baadhi yenu mtakuwa mmesikia juzi tumewasiliana na bunge limeridhia kupunguza kutoka $1,000 mpaka $100, ambayo ni hatua kubwa sana. Itapunguza sana gharama za uwekezaji ambazo kwa kweli mwisho wa siku zinakwenda kuchangia kwenye gharama za mawasiliano. Lakini la pili kubwa ambalo pia tumelipata kwenye bajeti ya juzi, tutayazungumza haya huko mbele, tunasema nigusie haya mawili. La pili kubwa, baadhi yenu mtakuwa mnajua, mwenyekiti amezungumza hapa ujenzi wa minara ya mawasiliano. Minara hii mara nyingi inajengwa vijijini ambako sehemu kubwa kulikuwa hakuna umeme. Kwa jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini na jitihada kubwa za Wizara ya Nishati, Sasa kupitia kakaangu Januari na wenzake, na juzi wamepitisha bajeti yao na rais akaagiza wapeleke umeme kwenye minara yote tunayoijenga. Gharama za kuendesha mnara kwa kutumia dizeli kwa mwezi ni shilingi milioni, ni kadria milioni 1,800,000 kwa kutumia dizeli. Tukiunganisha umeme tutaendesha mnara kwa shilingi 400,000. Utaona namna ambavyo inapungua. Na hizi ni jitihada za serikali katika kuhakikisha gharama za mawasiliano nchini zinashuka. Ndugu wageni waalikwa, kwa hapa jijini Dodoma huduma ya 5G tayari imepatikana kwa kupitia minara mitano. Hivyo nichukue nafasi hii kwa mara nyingine kuwapongeza Vodacom kwa kuifanya nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi chache barani Afrika zenye mtandao wa 5G, na nyinyi mmeongoza. Na juzi wakati wa bajeti yangu mlinirahisishia kazi, maana wabunge waliingia bungeni kila wakiangalia hivi wanaona 5G, wakaniambia waziri, mambo yako mazuri, bajeti yako ipite. Asanteni sana. Pia nawapongeza sana kwa uwekezaji katika kupanua wigo wa mtandao wenu, kuboresha ubora wa huduma, kuanzisha teknolojia mpya na uvumbuzi. Mfano mzuri ni huduma yenu ya Mama inaendelea kuboresha maisha ya Watanzania na kuchangia ukuaji wa maendeleo ya sekta yetu. Na juzi tulikuwa na USAID na makamu wa rais pale Arusha, na baadhi yenu mtakuwa mnajua huduma ya Mama imekuwa ya mfano duniani, na kuna nchi sasa wanakuja kuiga, wakiwemo majirani zetu wa Kenya na wengine. Matokeo yake Watanzania wengi zaidi wanaweza kupata huduma za kuaminika za kidigitali na kuwezesha kushiriki kamilifu katika uchumi wa kidigitali. Ndugu zangu, kwa kuzingatia hadhi ya makao makuu ya nchi, niseme wazi, uzinduzi wa ofisi hii mpya na ya kisasa kwa hakika imezingatia heshima ya kuwepo hapa makao makuu ya nchi, na hii ina maana kwamba mpo karibu na wateja wenu kwa kuwa mnao mtandao mpana wa maduka na huduma zenu. Na nikiri, nimetembelea ofisi nyingi, lakini hii hapa haina mfano wake. Hongereni sana. Nikawa na tafakari naangalia, sijui ofisi yangu inajengwa. Sasa nikasema msije mkawa na ofisi nzuri kuliko ya waziri wenu. Lakini na pia nitoe ofa wale waliobuni na kufanya finishing hapa. Nina kazi yenu, hebu mtaniunganisha nao. Tuone waje watembelee ofisi zetu pale, tuone mmefanya kazi nzuri sana. Nadhani mnaweza huo ubunifu mkauleta na serikalini na wale wanaojenga jenga nyumba Dodoma, this is the place to go. Hivyo ubora wa ofisi mnazozifungua hapa inapaswa kuendana na ubora wa huduma za bidhaa zitakazotolewa ili kuendana na sehemu nyingine nchini kote. Kwa msingi huo, nimefarijika kuona nyinyi Vodacom mnaenda sawa na dhamira ya serikali ya kuhakikisha huduma za mawasiliano zinamfikia kila Mtanzania popote alipo. Na nimefurahi kuona uwekezaji mkubwa uliowekwa katika ujenzi wa ofisi hii ya kisasa pamoja na duka lenu linakidhi viwango vya kimataifa. Na kwa sababu Vodacom mnaongoza, ninaamini na makampuni mengine yatafuata nyuma. Nyinyi mmetangulia, mmewahi kuja Dodoma kuonyesha kuunga mkono jitihada za serikali kuifanya Dodoma kuwa makao makuu.